Bana, producer Mr. T Touch ameamka na ujumbe kumuhusu Chidi Benz, na kwa madai yake anasema kwamba Chidi Benz anamtishia maisha. Kwa hiyo lolote ambalo litampata Mr. T Touch sasa hivi, Chidi Benz ahusike kwa 100% kwa sababu yeye pamoja na genge lake la wauni wamekuwa wakiendelea kumtisha. Mr. T Touch ameamka na post hii hapa ambayo amepost picha ya Chidi Benz kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameandika, ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu utakapoona posti hii, atakuwa anahusika Rashid Makwiro almaarufu kama Chidi Benz na genge lake la wauni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni mahaba ndi ndi ndi. Hii ndio ilikuwa sababu ya kila kinachoendelea sasa kati yangu mimi pamoja na kaka mkubwa Chidi Benz. Tulipishana kauli na Chidi Benz kwa sababu ya yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000, na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu raundi ya 4 ambayo nilikuwa naelekea toilet. Baada ya hapo tulitupiana maneno kibinadamu, nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu vizuri zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nadhani hiyo ni sababu amenitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo wakati natoka ofisini pale Sinza Palestina, nimemwona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani karibia na Palestina hospitali. Baada ya mimi kupita walinifuata, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembeza gari kidogo kwa kasi, wakashindwa kunifikia cause wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foleni ya kutisha. So niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda, lakini sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Mtu huyu ananitafuta na lengo lake kubwa anataka kunidhuru. Nashtaki hapa kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwenzie kwa sababu ya hii post, lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea, so sina amani ya kunitosheleza. Kwa hiyo ameandika ikitokea chochote kibaya juu yangu anayehusika ni Rashid Makwiro maarufu kama Chidi Benz. Nimefanya hivi kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kumfanya chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Hiki ndicho ambacho ameweza kushare Mr. T-Touch kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kusema Chidi Benz anamtishia usalama wake. Kuna nini ambacho kinaendelea? Vyombo vya usalama vipo, lakini hiki ndicho ambacho ameweza kushare Mr. T-Touch akisema kwamba Chidi Benz anamtishia. Ni hiyo hiyo 50,000 tu au kuna kingine ambacho Chidi Benz anakidai kutoka kwa Mr. T-Touch mpaka inapelekea yeye kufanya hiki ambacho Mr. T ametuambia? Wewe pia una nafasi ya kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment, maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho Mr. T-Touch amekizungumza kuhusiana na Chidi Benz? Tuandikie hapo, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako cha habari. Asante za nguvu ziende kwa Magic Builders International pamoja na DSTV kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Hayo ni ya Mr. T-Touch pamoja na Chidi Benz. Wewe una nafasi pia kuniandikia maoni yako. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa.